Hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima milele. Tutapona tukiwa na Yesu Kristo. Itikio letu la kumpenda Mungu, kumchagua Mungu lina maana kubwa. Mungu ametupenda na sisi tuone upendo. Pende Mungu kwa akili zako zote, kwa moyo wake wote, mawazo yako yote, nguvu zako zote. Namba moja iwe Mungu. Ni kweli sisi namba moja ni Mungu au kuna vitu vingine? Kama sio Mungu lazima kutakuwa vitu vingine. Shetani. Sasa tunaingia katika shetani, ndio mambo ya fedha. Amri zile 10 zote zinatushinda msururu mzima. Hatutampenda Mungu. Na tunaweza tukaja hata kanisani hapa kwa ajili ya nadharia tu, na mimi niende, lakini sio kumwabudu katika kweli na roho. Zaburi 119 mstari wa 11, nimeliweka neno lako katika moyo wangu nisije nikakutenda dhambi. Tukimchagua shetani tutatenda dhambi, tutaogelea kila aina ya dhambi, tutaiona ni sawa tu. Kama yule kijana hakuoga, hakuwa na wasiwasi hata kidogo, ameingia kanisani na amevalia vizuri, lakini alikuja na nia moja ya wizi. Amevaa vizuri, hakuwa shabe shabe uone kwamba labda huyu amekuwa amevaa vizuri mzee anasema, lakini alikuwa na lengo la kuiba na ameiba akafaulu akaondoka. Lakini adhabu na haki ya Mungu itamfuata, haitamwacha. Hiyo tunapoingia kanisani, nafasi hii sisi tumshukuru Mungu, tuna neema, tuna nafasi kubwa, tuna neema sana. Mungu ametupa neema. Tunaingia kama hivi, tunakaa, tunazungumza na Mungu. Waimbaji wanaimba, wanachukua masaa yao mengi tu kuja kujiandaa hizi nyimbo. Kila mmoja wake anatupa sema wimbo wa kumshukuru Mungu. Ni sisi wanadamu na Mungu. Tumpende Mungu, tumtukuze Mungu, maisha yetu awe Mungu, tukatae dhambi. Hilo ndio kubwa tunalokumbushana kitu kingine. Hatuji kanisani kukumbushana habari ya kumkataa shetani na kumpenda Mungu. Kwa shetani, tukimpenda shetani maana yake mwisho wake mbaya. Mwisho mbaya tutaanzia hapa hapa tunapoishi, tutatembea naye na mambo mabaya mpaka tutaishia kule, hata kwenye kufa tutaingia kwenye moto wa milele. Si tunasikia hata nyakati hizi jinsi jamani, siku hizi bwana dunia imeharibika. Si dunia, ni watu tumeharibika. Watu tumeharibika, hatuna neema ile ya kiroho cha kimungu ndani, hata macho hatuna ya macho ya kiroho. Mungu atusaidie katika hilo, tumchague Mungu ili tutembee katika neema ya Mungu. Tumeimba Mungu ni pendo, apenda watu, msikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo. Ukiwa katika Mungu unakuwa na amani na furaha. Si vitu, si mapesa mengi, lakini ile neema na amani ya Mungu inakutuliza wewe, unakuwa mtu mwenye jina. Na siku nyingine nilikuwa nasema unaweza ukasoma some some, lakini kusoma chako kikwa hakuna. Unapopita barabara sasa, mtu gani yule bwana, mambo yake ya hovyo. Sio kwamba hukusoma, una jalada wanakuita daktari, sijui daktari wa mifugo au daktari wa watu au sijui daktari au injinia sijui wa wapi, au wanakuita jina kubwa, lakini watu wanakuona hovyo. Sio kwamba hujahovyo, huna neema ya Mungu, huna Mungu ndani yako. Ule uovyo unaingia, huna Mungu ndani yako. Tumchague Mungu atuongoze vizuri. Kisha chagua Mungu, umechagua fungu jema, na hata utumishi wako utakuwa wa kutukuka, sio wa kulazimisha, wa kutukuka. Mungu akikuchagua na watu wanakuchagua, una tayari unamtumikia Mungu, na mwisho utapata faida ya kumtumikia Mungu. Yohana 12:24, hebu mmoja asome tafadhali. Injili.